Ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imetoa matokeo ya mashindano ya afya na usafi wa mazingira yaliyofanyika nchini, lengo likiwa ni kuinua hali ya usafi wa mazingira katika kaya na taasisi ili kulinda na kuboresha afya ya jamii.
Mashindano hayo yamejumlisha halmashauri za majiji, miji, vijiji, hospitali pamoja na hoteli, ambapo baadhi zimeibuka washindi ikiwemo halmashauri ya Moshi, mji wa Njombe, hospitali ya Lutheran Medical Center ya Arusha pamoja na Hyatt Regency hoteli ya jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia na watoto Ummy Mwalimu amesema wizara iliunda kamati maalum ambayo iratibu na kusimamia zoezi zima la uhakiki wa mashindano hayo, ambapo wajumbe wa kamati hiyo walitoka katika wizara mbalimbali ili kuweka uwiano mzuri.
Benki ya Dunia World Bank ilifanya tathmini mwaka 2012 ambayo imebainisha kwamba Tanzania inapoteza takribani bilioni 300 kila mwaka kutokana na hali duni ya usafi. Kwa kila mwaka tunapoteza bilioni 300, World Bank anatuambia, kwa sababu tu ya hali duni ya usafi. Lakini jambo jingine ambalo pia tumepata uthibitisho, kati ya wagonjwa 100 ambao wanalazwa, amini wagonjwa wa nje ambao wanaenda hospitali, wagonjwa 60 mpaka 80 ni wameenda kwa sababu ya magonjwa yanayohusiana na masuala ya uchafu.
Amesema wizara imejipanga kutoa zawadi mbalimbali yakiwemo magari kwa washindi wa makundi yaliyotajwa, ambapo wameshika nafasi ya kwanza katika utekelezaji wa kampeni ya taifa ya usafi wa mazingira. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.